Mwe, Jamani, ati mchungaji Mbarikiwa anakataza mabinti zake na mabinti na vijana kuolewa na kuoana.
Jamani. Lini? Amewahi kukataza lini?
Amewahi kukataza lini?
Lini?
Mbona kila siku anaruhusu, anasema mlango uko wazi.
Kabisa, kabisa.
Alafu sasa unakuta kama hivi tumepambana pambana, Bwana mtusaidie, tumepiga hatua kidogo.
Ndio.
Unakuta mtu hana mbele wala nyuma, tuseme hii fedha, ah? Yaani hatua yake, mtazamo wake, yeye anaweza kuwa mwanamke kwa ajili ya kuzini ya zinaa tu na kuzaa watoto.
Kwa kweli. Tu. Full stop, ndio.
Nikuoe unizalie watoto, basi ya maisha ya kwake.
Ndio. Ehe.
Sasa unajiuliza mwewe, hata kama ndio maana hata unasema kwamba tuolewe na watu wa makanisa mengine, ni sababu nyingine ndio hiyo, mitazamo yao ni tofauti na mitazamo yao.
We. Ehe. Kweli. Ndio, na sio kwamba tunawachukia au tunawatenga.
Haya, na mtoto wa mbwa hawezi kuishi na mtoto wa simba, atamkula.
Hawezi. Atamkula kweli, atamkula.
Haya, unakuta mtu hana mbele wala nyuma, mawazo yani yeye anaweza zinaa tu, akioa ni kuzini na kuzaa, unizalie watoto, unifulie nguo, nipikie chakula, ndo basi.
Zinaa tu. Oh, basi unipikie chakula, ndio.
Sasa mtu kama huyo hata akikuoa unalala saa 8, unapambana na mambo ya hapa na hapa, kusema lichawi hili.
Ndio. Ndio, kweli atakuwa mchawi.
Endelea mtumishi, endelea.
Kwa kweli nasema unakuta niongelee na haka, unakuta binti labda unamtaka kijana fulani aliyepiga hatua ya mbali mwe mbali sana, wewe ndio huyo huyo.
Ndio.
Siku moja mimi nachotaka niseme, si nawe pambana, huyo mtu bila shaka huo mpambanaji naye utafuta mpambanaji.
Yaani jibu ni lile lile kama Dr. Mlewa alipomjibu binti fulani aliyemuuliza kama mtumishi, naweza nikafanya nini niolewe na kijana ambaye anamcha Mungu.
Ndio. Ndio.
Kumwambia wewe kazi yako ndogo. Yaani wewe macho inua kwa Mungu tu. Yaani mpende Mungu, wewe mche Mungu, mtakutana kwenye anga hizo hizo.
Ndio. Huko huko si kweli kabisa. Huyo mtu bila shaka anataka mpambanaji. Wewe pambana, pambana, mtakutana huko wote wapambanaji.
Nije tena niseme kwamba na niondoe utata huu wa kwamba mchungaji Mbarikiwa anawazuia watu wasioe wala wasiolewe. Anawazuia watu, ndivyo ambavyo maneno yamezagaa kwamba ndio inavyodhaniwa kwamba mchungaji amewazuia, mimi ni mshirika wake, ametuzuia tusioe wala tusiolewe. Niondoe utata huu, ni kwamba ukweli ni kwamba hajazuia. Hata kama hujaisikia harusi Kikosi Kazi, sio kwamba amezuia. Usikie harusi za mara kwa mara, kwa sababu tumeona kuna jambo la muhimu zaidi ya kuoa au kuolewa. Sio kwamba labda tunakataa au sio kwamba mimi nakataa kwamba sitakuja kuoa, hapana. Ila tu nilivyozidi kumsikiliza mchungaji Mbarikiwa ni kwamba nimeona kumbe kuna baadhi ya vitu vya muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu kuliko kuoa au kuolewa. Labda nikwambie hivi kiufupi, nikwambie hivi kwamba kiukweli ni kwamba sababu kubwa ambayo inasababisha kwa mfano mimi kama mimi nisioe, ni kwa sababu naona kwamba unawezaje kuwa na wazo la kuoa linaweza likapataje nguvu sana kwenye maisha yako kama maisha yako yenyewe ya tabu kiasi hicho. Yaani maisha yako yenyewe unaishi kwa kuungaunga kiasi hicho, we mwenyewe ueleweki. Ukweli ni kwamba hawa wanawake ambao tunataka kuwaoa ni watu ambao wanajielewa nao. Sasa we mwenyewe maisha yako yamekushinda. Kwa mfano mimi kama mimi, maisha yangu yenyewe sijaweka vizuri, alafu najaribu naanza kutaka kumleta mtu mwingine aje upande wangu, wakati ya kwangu mwenyewe sijayaweza. Kwa mimi sababu ya kwanza ambayo inasababisha kwanza kabisa nisiwe na wazo hilo la kuoa, japo huko mbele inaweza ikaja kuwezekana, kwa sababu maisha ya kwangu mwenyewe sijayaweza bado, sijaweza. Kwa hiyo mchungaji Mbarikiwa sio kwamba anakataza watu wasioe. Yeye anachosema kwamba unavyotaka kuoa au kuolewa, una nini kimekusukuma uoe? Unaona, ila hajakataza. Mbona wako wengi kanisani walioolewa, waliooa wako. Lakini mimi niseme hivi kwamba ukweli ni kwamba hajakataza kuoa au kuolewa, ila ni kwamba sisi wenyewe washirika wake, baada ya anavyotufundisha, tunakuja tunaanza kupembua wenyewe na kuona kwamba kumbe kuoa sio jambo la kukimbilia. Sio kwamba unaongeza mradi. We mwenyewe shahidi, ukweli ni kwamba we mwenyewe mimi kama mimi sikimbilii kuoa ni kwa sababu sijaona mwenye ndoa aliyeheshimika, sijaona mtu ambaye ameolewa anaheshimika, sijaona. Mimi nimepanga nyumba, naishi na watu ambao kila siku kwenye chumba cha jirani unasikia ngumi, unasikia watu wanapigana. Sasa mimi nikimbilie kuoa ili iweje? Kwa hatuoi wala hatuolewi kwa sababu bado kuna baadhi ya vitu sisi wenyewe hatujaweka vizuri. Kwa hiyo swala la kuoa au kuolewa pastor hajakataza, ila ni sisi wenyewe baada ya kutufundisha mengi tunaona kwamba hapana, nisiingie haraka, nitengeneze kwanza, nibadilike kwanza. Kwa sababu labda nikwambie hivi, Kuna baadhi ya dhana nyingi zimeenea kwamba watu wanataka binti mzuri, wanataka kijana mzuri. Wewe unataka binti mzuri, wewe mzuri. Unataka kijana mzuri mwenye tabia njema, wewe ni una tabia njema wewe. Kwa tunachofanya hapa ni kwamba tunakaa muda mrefu hata wakati mwingine bila kuona, kwa sababu tunataka kwanza sisi wenyewe tabia zetu zibadilike ili utakapomleta mwingine anufaike kwa kuwa na wewe. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme, hajakataza kuoa wala kuolewa, ila ni sisi wenyewe baada ya kutufundisha mengi tumekuja tumegundua kwamba kuoa wala kuolewa sio jambo la muhimu, sio jambo la haraka, sio jambo la haraka wala sio mradi, ila ni namna tu ya kwamba ukijaribu kuweka mambo vizuri basi utaweza ukaoa kama Mungu atajalia, lakini sio jambo ambalo mchungaji amekataza. Hapana, hapana, hajakataza. Hata mimi mwenyewe naongea, unaweza ukaja siku moja ukashangaa nimeoa. Ukweli nakwambia, ukaja ukakuta nimeoa, lakini mchungaji hajakataza kuoa wala kuolewa, ila ni sisi wenyewe ndivyo kwa mafundisho yake tumepembua, tumeona kwamba kuoa wala kuolewa sio jambo la msingi, sio jambo la muhimu, sio jambo la kukimbilia, kwa sababu tunaona watu ambao wakishikana mashati kwenye nyumba zao wenye ndoa. Kwa hiyo na mimi nasema kuoa wala kuolewa sio jambo la muhimu. Kwa hiyo niondoe utata huu, hajakataza kuoa wala kuolewa. Amen.
Mtumishi Bwana amenifurahisha Eti nataka kuoa mzuri.
sana sana
Wewe mzuri wewe.
Mzuri wewe. Eti mimi nataka nioe Wanyarwanda bwana, maanake ndo inasifika kwa eti ndo nchi ya kwanza inaongoza kwa wanawake wazuri. Nataka nioe Mnyarwanda, ndo wanawake wazuri sana. Wewe ni mzuri.
Anauliza.
Wewe ni mzuri.
Sio sisi tumeongea, ameongea mtumishi alitangulia kuongea. Anauliza eti sisi, anasema sisi vijana tunapenda wanawake wazuri.
Wazuri.
Ila sasa wewe uangalii mzuri, anakuuliza anasema wewe mzuri wewe mpaka mpate mzuri.
Ndio.
Haya, moyo wako basi moyo wake moyo tuseme kwamba basi sura ya nje hii ni Mungu anaifanya kuwa nzuri au shetani anaifanya kuwa nzuri kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya sababu zake.
Ndio.
Sasa moyo wako mzuri ukishakuwa mzuri kwenye moyo lazima na sura nje itakuwa na muonekano mzuri tu.
Ndio.
Basi matendo yako mazuri unamtaka kijana mwenye hatua ya mbali katika Bwana. Uje uangalie kama ni kutamani kuolewa, huwezi kutamani kuolewa na mtu anayelala kwenye maombi.
Unakuta Sifa, mimi nakumbuka zamani unakuwa umelala tu ndani. Ukilala hauwazi wale vijana ambao unaona pale mtaani, unawaza muimbaji fulani hivi, muigizaji tena Mkorea au. Unamuwaza, unakuta ni mtu ambaye yuko mbali, hauwezi kuonana naye.
Cha kwanza wewe umemwaza ukiwa umelala, ila yeye yupo kuchakalika, Yupo kupambana ili aendelee kubaki kwenye hatua ile uliyomuona nayo.
Ndio. Ndio.
Kama ni kuimba yupo kunengua, kufanya stories, steps za kunengua viuno kwa bidii, kwa bidii halali wala asinzie. Kama ni kuimba leo anakula mayai ili alainishe sauti, mara amekula asali, wewe umelala usingizi unasema
nyumbani niko saa 7 mchana. Eti ni unaanza kumfikiria. Yaani ningeolewa na yule, mimi ila nasema unakuta hata
sisi sio watu. Sio watu. Tena tuharakisha hapa tumalize kazi zetu.
Sio kabisa. Ndio.
Tukatengeneza ile clip ambayo tulikuwa tunatamani kuzini na mbwa.
Kabisa kabisa.
Kuku, bata.
Kuna mtumishi aliongezea nzi.
Hapana, hapana. Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake.
kweli sana Sana. Nimependa mtumishi aliyetoka Dasifa. Ameongea neno lingine, amesema. Unakuta wewe mtu mambo yako hujayapangilia. Wewe mwenyewe tu kujiweza hujiwezi.
Hujiwezi.
Unataka uongeze Yamekushinda.
yamekushinda.
Unataka uongeze mtu wa pili eti mimi nioe tu. Sasa huyo mtu wa pili unamuongeza.
Akashauri akisema hivi kwamba yeye anapoishi unakuta muda mwingine ngumi zinadu.
Anasikia watu wanapigana. Ndoa za saizi.
Hawa wanapotoka kanisani kama ni usiku usiku ni saa 4 saa 4. Muda mwingine mpaka saa 5 saa 5. Akipita kwenye nyumba nyingi nyingi nakutana ngumi. Tufu tufu. Alafu wewe mimi nakataza usikie. Nitakufinya mafanya, nitakufinya. Maneno alafu huyo usiku mmekuta anagombana na mke wake na mume wake. Asubuhi anakucheka sema wewe mtumishi unachelewa kuoa. Mbona mimi nione nigombana kama wewe? Hapana bwana, hapana, hapana, hapana.